Hebana mwana Ngale Sports, ni kualike tu ama ni kuombe uendelee kusubscribe ili uweze kujipatia updates zote za kimichezo. Lakini sasa mwana Ngale Sports bana, kunako viunga vya Chamazi, kama tunavyojua kwamba Ibenge ndo ametua, Ibenge ndo kocha mkuu, Ibenge ndo mtu ambaye ataipeleka Azam kwenye nchi ya ahadi. Sasa Azam ni wafanyabiashara wakubwa nchini hapa, na kama ukizungumzia timu ambayo inaweza ikafanya biashara na biashara ikawa ni ya pesa ndefu, basi huwezi kuiacha Azam. Azam walikuwa na harakati za kumuuza Fei Toto, lakini Ibenge akaweka ngumu kwa sababu Ibenge ni kocha wa makombe na anahitajika alete pale makombe katika viunga vya Chamazi. Sasa imetokea sitofahamu kutokana na klabu ya Simba ilikuwa inamhitaji Feisal Salum Fei Toto katika huduma zake. Sasa Ibenge bana amekataa zile ofa zote ambazo zimewekwa na klabu ya Simba kuamini kwamba Feisal ndo atakuwa mtu muhimu zaidi katika kufanikisha malengo yake. Yeye ni kocha, kocha sifa ya kwanza kuyahitaji makombe. Sasa Azam kama wafanya biashara basi wamewekewa kigingi kidogo kwamba wasiweze kufanikiwa kumuuza Fei Toto kwa sababu Ibenge ana matumaini naye makubwa zaidi, na baadhi ya viongozi wa Azam FC wamelibariki hilo na wameamini kabisa kwamba Feisal Salum ataendelea kubakia katika viunga vya Chamazi ili waweze kufanikisha ahadi yao, kwa sababu wakimuuza Feisal Fei Toto basi watakosa vitu vingi sana kutokana na kocha amehitaji kwamba Feisal aweze kubaki. Japokuwa kumekuwa na sintofahamu kwamba Dar es Salaam Young Africa wataweza kujipatia kiasi cha pesa endapo Feisal Salum Fei Toto atauzwa kuelekea kwenye klabu ya Simba, lakini hayo yote hawajaweza kuyakubali, hayo yote wameweza kuyapuzia mbali kuhakikisha kwamba Feisal anaendelea kubakia katika viunga vya Chamazi pale. Na dhamira ya Ibenge, Azam inavuka hatua ya makundi. Ameongea mengi na baadhi ya viongozi wa klabu ya Azam FC na kuwapa mipango muhimu na mikakati yake ambayo anaiamini. Baadhi ya viongozi wa Azam wamelibariki na wamekubaliana na kocha mkuu wa Azam ambaye ni Ibenge. Ibenge ana project kubwa, anataka kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Hivyo viongozi wa Azam basi hawana namna, acha wakubaliane naye. Kwa hiyo Feisal Fei Toto ataendelea kubakia katika klabu ya Azam FC. Na hii ni Ngale Sports, update zote ziko hapa. Nikusii usubscribe uweze kujua mambo mengi ambayo yatafuata baadaye. Ni tena Bona Bosco, Ngale Sports.